Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu sana Sevu Stadium. Kama unavyoona ni rangi ya blue dhidi ya the white, na ni klabu ya Tout Petit dhidi ya timu ya TP Mazembe Englebert, moja kati ya timu ambazo zinaonekana kuwa chachu zaidi ligi daraja la pili, na hii ni JRS Cup na ni Kasaco TV. Captain El Milagroso nipo na Omi, na karibu sana kwa ajili ya kupokea matangazo ya live kupitia Kasaco TV. Like, comment, share na subscribe kwenye channel nzima ya Kasaco kwa ajili ya kupata update aidha kabumbu ambazo zinakuwa zinajiri kila siku, ambayo leo Kasaco TV tunakuwa siku zote tupo viwanjani. Yes, karibu sana uwanja wa Save ambao unapatikana ni magharibi mwa kambi ya wakimbizi hii ya Nyarugusu, ambao ni wakimbizi wa Kikongo na Burundian, ambao kama unavyoona tupo kwenye zoni ya 14 panaitwa Bunagana hapa ambako kunapigwa mtanange wa ligi ya JRS hatua ya 16 bora, ambako tayari kama unavyoona TP Mazembe dhidi ya wazee wa blue ambao ni Tout Petit kwa lugha ya Kiswahili, labda wote ni tafsiri yake ikiwa ni wote ni watoto. Mimi ni Lopape basi lango nipo na Omi, lakini kabisa kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, hii ni Kasaco TV. Andika Kasaco TV kwenye kishikwimbi chako, alafu like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update, aidha kwa ajili ya kutufuatilia moja kwa moja kupitia Kasaco TV. Na tayari wameitwa Tout Petit kwa ajili ya kuanza kulizagamua jezi nambari 9 mgongoni ambaye ni Gerald. Tayari kashakaribishwa pale uwanjani na referee Modest tayari ameamuru. Karibu sana na hujambo kwenye matangazo ya moja kwa moja hapo kwenye uwanja wa Save. Kabumbu imeanza kuchukua nafasi yake, anacheza sifuri kabisa kwake Muni, weka katikati kwa Nahoza Ferdinand, anatafuta Seleman, lakini kabumbu itakuwa ni goal kick ya kwanza kabisa. Wanaanzisha TP Mazembe kupitia golikipa Asman ambaye ni jezi nambari 99 mgongoni Italy Football, na ameanza pembeni kwake Gershom, weka katikati kumtafuta Martin, ndoka na kabumbu Kimasi, cheza ndivyo sivyo. Msaba anaucheza vizuri sana Kimasi tena ajaribu kulevo katikati, kabumbu inapita, cheza vizuri sana Bodoe, shuti ya mtoto na golikipa Hassan anashikilia kabumbu, jaribu kuanza katikati, wanakosa, lakini anakuja kuokoa moja kwa moja jezi nambari 6 mgongoni ambaye ni Kashindi Jean Pierre, na mali ya kurusha kwa faida ya TP Mazembe. Shukuru anaweka katikati, lakini mipango sio matumizi. Martin jaribu kucheza Dieudonné, lakini kashaucheza tayari jezi nambari 6 mgongoni Jean Pierre Kashindi, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Tout Petit. Pelemena ashikilia mali ile, jaribu kurusha katikati, anauzuia tayari. Shika, cheza vizuri kwa Gerard, kashaugusa tayari Baie, na mpira utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya wote watoto The Blue ambao ni Tout Petit. Anza Shukuru ucheza tena Baie, lakini tafsiri inasema kwamba alichezewa ndivyo sivyo na mchezaji Gerald, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa Tout Petit. Gershom nyuma ya Kabombo anaucheza katikati kule kujaribu kumtafuta Martin, lakini kashaucheza tayari Msaba. Martin jaribu kupiga chenga kule, anaukatua Jacques, anayo mali, weka katikati ya uwanja, anakataa vizuri. Shukuru cheza vizuri, Shomari ucheza katikati vizuri, jezi nambari 7 Shika jaribu kucheza, golikipa ashikilia mali Asman, na ameanza katikati kabisa kwake Gershom, Anaitwa Baie, jezi nambari 5, na anapewa maelekezo na referee wa mchezo ambaye ni kijana Mod. Unaweza ukajiuliza anapakwa wanja idha afanyiwa nini, na ni fair play. Referee anamwambia Asman, weka tu na uanza na Gershom cheza katikati ya uwanja, shaicheza tayari Kashindi, jaribu kucheza Shukuru, mcheza tena Shukuru, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya TP Mazembe. Rusha katikati Shukuru Imo Msabana kosa, jaribu kucheza Martin lakini imezama nje moja kwa moja, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya TP Mazembe. Anaanza Shukuru katikati, Jackson Pelemena kosa mali ile tena, cheza Bodoe Nahoza acheza vizuri sana, anazuia Jacques anakataa Baie tayari na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Tupeti. Ashikilia mali Pelemena anakataa Shukuru, jaribu kucheza Nahoza, shikilia Jackson, ucheza vizuri kwake Shomari, naweka pembeni Wilo, panapoteza mali ile, cheza vizuri Selemani, jaribu kumpenyezea vizuri Jacques, lakini yupo macho bado Athman golikipa. Ameanza pembeni kwa Shukuru, jaribu kucheza katikati Martin, cheza vizuri sana Bodoe Martin anamwekea sasa Madilu, jaribu kutafuta njia anakosa, afanya bloku tayari Wilo, jaribu kucheza katikati, mali ni goal kick. Anaanza tayari Muni anachezewa ndivyo sivyo na Martin, si Martin kumradhi, ni mchezaji Bodwe, na itakuwa tayari ni foul ya kuelekea upande wa timu ya TP Mazembe. Mwanzo Saba anacheza vizuri Shukuru, anacheza Kimas, anakataa vizuri Msaba, cheza vizuri Nahoza Ferdinand, anawekea vizuri Jake, anamkata, anakubali, jaribu kuweka pace. Shomari anaucheza na itakuwa ni kona. Ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo wanapata timu ya Tupeti na Tari Ferdinand na kucheza kona ile. Amrisho Tari acheza katikati kule, gonga Baie, lakini anauzuia vizuri Msaba, cheza anafanya block Tari Muni ongeza kule Pelemena, lakini mali ni off target. Ananza Asman kwake Baie, mekea Shukuru, Shukuru tena kwa Baie, anacheza juu, wanagongana Pelemena, cheza vizuri sana Ferdinand anakataa hatari Gershom, mali ya kurusha kwa faida ya Tupeti tena Pelemena Rushe Jacques anacheza katikati kule, anacheza vizuri Moon na wamepata bao moja timu ya Tout Petit. Kabumbu ilikuwa ni ya kubembeleza kweli kweli, walivyozubaa tu TP Mazembe. Beki wa kati jezi nambari 20 akameweka kambani wakati amekutana face to face na golikipa Asman. 1-0 kwa faida ya Tout Petit. Anacheza vizuri sana beki wa kati huyu na kufanya right deposit. Wanaserebuka tu na bao ambalo hawakutarajia walio wengi.
Hello papi.
Na tayari wameanza tena TP Mazembe.
Icho mwana tocho wa Mazembe.
Acheza Gaston. Shukuru Ferdinand aficha mali vizuri, Mekea Jacques anaokoa Gershom, anacheza vizuri Jackson Madilu, tayari amefika Gerard na atakuwa tayari ameokoa jahazi. Ferdinand Suleiman anamwekea Shika Levo kule offside. Taanza tena mchezaji Gershome ampa Kimasi, anaweka vizuri katikati, anaondoka Martin na tayari amefika kwenye kabumbu. Martin 1-1, 1-1. Poor defending ya timu ya Tout Petit, wanacheza ndivyo sivyo timu ya Tout Petit, na tayari Martin anawaambia kule kwamba tunafanya warm up tu. Hii ni warm up brother. Best goals to appear in JRS Cup. Goli za mapema hizi, dakika 2 tu TP Mazembe walikuwa nyuma na tayari imekuwa ni 1-1, na vijana wanaseremuka tu mbele ya kamera za Kasaco, wanapata burudani safi. Ni mali ya kurusha kwa faida ya TP Mazembe baada ya kulirudisha bao mapema tu. Walimaliza kushangilia timu ya Tout Petit na hatari Martin akarudisha mchezoni timu ya TP Mazembe, na sasa hivi bado dakika ya 36 ya kipindi cha kwanza, 1-1 kwa Martin. Anajaribu kucheza msaba Ferdinand, mali mezama nje, anatoka ni ya kurusha kwa faida ya TP Mazembe. Ferdinand nahodha wa timu ya Tout Petit anaonekana kuwa kwenye ubora kweli kweli.
Aonekana kuwa kwenye ubora kweli kweli. Shukran, tafuta njia Martin anacheza vizuri sana Martin, na Selemani ameutoa nje na tayari zimeongezwa dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mechi ya upinzani kweli kweli, Tout Petit dhidi ya TP Mazembe. Anarusha Shukuru, anakataa Suleiman, anaukosa Pelemena. Jackson cheza katikati vizuri, Martin Ferdinand Wilonja anamtafuta kule Madilu, lakini kashacheza tayari. Jezi nambari 11 Shika ambaye anaonekana kuchezea nyuma kufanya defending. Kwanza tayari Shukuru ni Madilu na Selemani, cheza vizuri sana. Ferdinand ameucheza lakini bado miliki yupo kwenye timu ya TP Mazembe. Shukuru Jackson anaucheza tayari, Shika cheza Shukuru amekaa vizuri Martin jaribu ku shoot lakini mpira umeenda ndivyo sivyo na itakuwa ni goal kick. Ni goal kick ya kuanzishwa na golikipa Hassan na tayari ameanza kwa Msaba. Ashaucheza tayari Jackson na utakuwa umezama nje tayari. Alija katikati vizuri, anaficha mali vizuri Ferdinand, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Mazembe. Dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari zimeenda kama hivi: Mazembe 1 Tout Petit 1. Captain El Milagroso Kasaco TV, like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana dakika 45 za kipindi cha pili, kipindi ambacho kitaamua nani kuendelea na mashindano ya JRS kati ya TP Mazembe na Tout Petit na hatari. Kabumbu inaanza kuchukua nafasi. Shika anajaribu kucheza lakini Wilonja moja kwa moja ameutoa nje na utakuwa ni wa kurusha kwa Msaba. Baie tena kwenye nafasi. Tiedone Msaba tena anauzuia, anasema niachie nicheze kabumbu. Baie Shika cheza ndivyo sivyo, shikilia kabumbu vizuri. Jackson alevo katikati kule, Gaston Martin, Gaston tena Martin Muni naweka pembeni kumtafuta Shika, poteza mali ile. Shukuru levo pembeni kule kwake Bodwe, tayari amefanikiwa, jaribu kutafuta njia lakini Peremena amecheza. Jackson tena cheza vizuri sana Dieudonné, poteza mali ile. Ferdinand Suleiman amekia Shika, anaicheza tayari katikati kule kwake Gerard, anamwaga maji huku Shika, cheza ndivyo sivyo, nafasi ya wazi wanashindwa kupitia mchezaji Jacques. Anakataa vizuri Msaba. Jacques Anacheza vizuri sana Jackson, jaribu kuzuia Bodoe, lakini mpira ulikuwa na spidi zaidi na tayari umezama nje. Arusha katikati, Kimasi na ni mali ya kurusha kwa faida ya TP Mazembe. Wanafanya sabu timu ya Tout Petit. Anatoka Peremena, lakini nafasi yake moja kwa moja itachukuliwa na Anzu. Anaanza moja kwa moja, anaokoa Muni, jaribu kucheza Baie, amechezewa ndivyo sivyo tayari na bado yupo chini Baie. Wanakuja kufanya sabu sasa timu ya TP Mazembe. Anasimama Majij ambaye ni jezi nambari 6, lakini pia yupo Fadhil jezi nambari 15. Kwa hiyo anatoka Kimasi na nafasi yake itachukuliwa moja kwa moja na Fadhili. Na wanza Shukuru Fadhili kabumbu ya kwanza anacheza, amewekea Martin Gaston, anaucheza nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya Mazembe. Anatoka Shukuru na nafasi yake itachukuliwa na Majiji. Na uondoa tayari Jean Pierre Kashindi na Jacques nyeshania ya kwa injury kidogo. Wanaanza tayari Jackson anakataa vizuri, Jean Pierre Majiji miliki kabumbu vizuri, Geshom na ufuata Nzuruni na tayari ameucheza Muni Suleiman cheza shika Ferdinand shika tena amewekea Suleiman anaweka katikati kwa Gerard. Gerard tayari amefanikiwa, anatafuta njia vizuri, anafanya block Baie, ajaribu kuondoka, anaingia kwenye box, cheza vizuri sana Majij na tayari ni mali ya kurusha kwa faida ya Tout Petit. Anarusha Muni, jaribu kucheza Ferdinand, lakini Majij tayari amecheza. Msabaa weka katikati vizuri kwake Madilu, anaenda kama haendi hivi, anabembeleza Madilu, anafanikiwa hatari. Madilu cheza katikati kule, weka goli kule, anasema anafanya warm up tu, moja kati ya assist bora kweli kweli. Kijana Madilu ana jezi nambari 17. Bodoe anasema mimi naishi hapa, anaweka cross moja ice cream na amesema wow. Golikipa Hassan wa timu ya Tout Petit anashangaa tu kabumbu imeingia wapi hii, wamezikosa nyingi hizi.
Na mshahara wa dhambi, the works of sin always is death. Moja kati ya nafasi ambazo walizichezea wao zimerudi sasa. Tout Petit come back moja maana. Rudisha Baie, anaucheza Jean Pierre Kashindi, lakini amechezewa ndivyo sivyo tayari na mfungaji wa bao Baudouin. Cheza Anzu, anakataa Majiji, anacheza Baie Muni, anacheza vizuri sana, anacheza na Shika, lakini Baie tayari ameokoa jahazi. Anacheza vizuri sana Moon Anzuruni, poteza mali ile, cheza moja kwa moja kwa golikipa Hassan Anzuruni, Jean Pierre Kashindi, Muni, cheza Shika, cheza vizuri sana naoza Ferdinand Gaston anapoteza mali ile. Madilu sasa ana spidi kweli kweli, jaribu kucheza katikati kule. Martin cheza vizuri sasa, Fadhili wanapangwa tu Petit sasa, offside. Meanza tayari Jacques Mekia Gerard, ondoka vizuri Gerard na Kabumbu anakata umeme vizuri Gershom, tackling moja ya maana kama inonga vile, na Kabumbu inakubali, anaucheza kwa Die Madilu tena Madilu anambembeleza vizuri Anzurun, weka krosi moja kule, anapiga kichwa Shika na itakuwa ni corner kick. Na anaonyeshwa kadi ya njano Gershon. Refa anamwambia niliona pale, na amekubali kabisa kuba. Ni kona sasa. Anaanza Fadhili katikati kule, anaucheza Majid, lakini tayari amecheza ndivyo sivyo. Pasi anapiga chenga pale pale Kashindi. Jean Pierre anasema ile pale siwezi kukuachia ukaondoka. Ni free kick ya kuelekea upande wa TP Mazembe. Na anasimama Fadhili nyuma sasa ya mpira ule wa free kick. Refari Modest ambaye ameonekana kuumudu mchezo wa leo, mechi kati ya TP Mazembe dhidi ya Tout Petit ambao waliyatoa Maendeleo kwa mabao 3-1 kwenye uwanja huu wa zone ya 14. Fadhili kwenye nafasi ya kucheza kona, free kick, anaweka katikati kule, jaribu kucheza Mwiba Honore Madilu, lakini ikani off target.
Na tayari zimeongeza dakika 8 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu wa hatua ya 16. Jaribu kucheza Madilu Omari anacheza ndivyo sivyo, mchezaji aliyekuja kuuza sura, jezi nambari 2, yeye anapiga tu. Kashindi anaokoa Wilonja, lakini ni foul. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya TP Mazembe. Awanza Ferdinand Naoza anaunyonga pale pale, anajaribu kucheza lakini mipango sio matumizi. Hili jina wanaitwa Tout Petit, ikiwa na maana kwamba wote ni watoto, na watoto siku zote wao hawalali na mali, wanalala na vitu hawa. Baie Kaleba sasa first touch, jaribu kuweka pale, Muni amekataa na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya TP Mazembe. Antoine amewekea Die, mwachia vizuri Kaleba, tafuta njia kule kule, amepata kama anamdanganya hivi, anaonyesha wazungu zaidi. Mali imezama nje, ya kurusha kwa faida ya Tout Petit. Fadhili cheza kwa Antoine, levo katikati, Antoine Anzu anakataa. Fadhili tena anacheza Ferdinand, na tayari amemgusa Jacques, akimgusa Majidi. Refa anamwangalia na anamwambia kunani, tukupeleke Red Cross Main Hospital ya Nyarugusu, aidha tuwaite madaktari wa timu. Anasimama tu na nguvu zote zile kuonyesha tafsiri labda ya kusema nilikuwa nadanganya. Ashimo Chimba na amempa fair play moja kwa moja golikipa wa TP Mazembe. Kuna mtu kaonyesha tena kadi nyekundu nje, anauliza mimi, anasema ni yule pale. Ni kadi nyekundu ya tatu hii ya mchezo. Anaanza nauza Asman, ficha mali vizuri DA, lakini amechezewa tayari madhambi na Kashindi Jean Pierre. Anaanza Majiji, jaribu kumwekea Alexi, offside tayari. Anaanza Anzu, jaribu kucheza Ferdinand, weka pesi moja ice cream kwa Jackson, imetembea zaidi na Alex shindwa kufikia. Ferdinand anatuliza vizuri sana Omari Madilu sasa, ambaye anawakaanga vizuri, anabaki wa kwanza, anaucheza katikati, Anzu kwenye box, Kalebo! Hey, hey! Sabu yenye mafanikio zaidi TP Mazembe Anglebert walikuwa na lalama, zimeongezwa dakika 8 sasa, lakini zimeanza kuwa na mafanikio sasa. 3-1. Alipiga krosi moja ya maana mchezaji Madilu ambaye sio system, akajaribu lakini ukawa umeenda ndivyo sivyo, akautuliza vizuri Kaleba, akafanya kwanza wazungu mguni, alafu akasema golikipa Sani umekaa upande gani, na uweka kule na kuscore kabisa goli la tatu. Hii ni coming back ambayo inaonekana waziwazi kabisa. Goli la tatu wanapata timu ya TP Mazembe. Wanaanza tena Ferdinand kwa Ferdinand, anapoteza mali ile. Alexi acheza moja kwa Kaleba, amekia vizuri Alex, Anacheza Anzurun Muni, anaichukua vizuri Jackson Kaleba, anamkanga vizuri, anacheza kwa control kweli kweli, aiweka katikati Ferdinand anaicheza ile, anakataa Antoine Fadhil anapoteza. Omari anakuwa vizuri, Kabumbu Wilonja anampiga chenga vizuri na dakika 90 za mtarange huu kati ya TP Mazembe dhidi ya Tout Petit umetamatika hapa kwenye uwanja wa Save. Hii ni Kasaco TV, mimi ni Captain El Milagroso, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na Om. Like, comment, share na kusubscribe account ya Kasaco TV kwa ajili ya kupata update kutoka Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.